Na huko kila mwenye cheo chake itifaki imezingatiwa. Mada nilopangiwa ni pana, yaani uwajibikaji wa umma katika Uislamu. Tulitizame neno umma. Umma lina maana pana, hata ndani ya Qur'ani lina maana tofauti. Umma si kila utapokuta umma kwamba ina maana ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma ni jamii ya watu wanaoishi na taratibu maalumu. Huo ndo umma, ikiwa wa Kiislamu, ikiwa si wa Kiislamu. Lakini hapa nitazungumzia umma wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia wafuasi kwa maana Waislamu. Lakini umma pia imepatikana kama muda mrefu utapita, basi hiyo umma itafanya kazi kama ilivyokuja katika Qur'ani ndani ya surati Yusuf alayhi salatu wassalam, waqala alladhi naja minhuma waddakara ba'da umma ana unabbiukum bitawilihi faarsilun. Hii aya ukifasiri umma ni jamii ya watu utakwenda mchomo. Lakini waqala alladhi naja minhuma, akasema yule ambaye ameokoka katika kule gerezani katika wale wawili, kwa sababu mmoja alihukumiwa kunyongwa kisa kirefu na mmoja akaachiliwa kwa sababu alikuwa hana makosa. Akamwambia Yusuf, dhkuruni inda rabbik, na mimi niko huku, basi nitaje ukifika huko na mimi nipate msamaha. Dhkuruni inda rabbika fa ansahu shaitanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bidha sinin. Akamsahaulisha kwa sababu katoka, akaendelea kukaa. Lakini mpaka mfalme alipoota akasema, yuko kijana aliwahi kutuotelea ndoto. Ndo akawa waqala alladhi naja minhuma waddakara ba'da umma ana unabbiukum bitawilihi faarsilun. Yusuf ayuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simani yaakulu. Tuiache hiyo surati Yusuf. Tunakuja neno umma lina maana ya jamii ya watu, lina maana jamii inayofuata mitume, na lina jamii ya muda mrefu. Hivyo ndio nilivyokuta katika Qur'an. Sasa nikieleza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi tuishi ili tuweze kuwajibika katika dini yetu. Tuishi kwa kupendana kama alivyosema wenzangu, kila mmoja tumpe cheo chake kwa mahala alipo na hadhi yake. Hapo tutakuwa tumewajibika. Lakini pia tukienda chini zaidi katika jamii ya kuishi, jirani na jirani, familia na familia, watu na watu, kitongoji na kitongoji, katupangia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna hadithi imepokewa na Aba Dharr, ambao wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuhusia maneno haya. Lau tungeweza kuyafata maneno haya, basi tungewajibika katika umma wa Kiislamu. Yanasemaje? Anasema hadithi ya kwamba aliitwa Aba Dharr, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, idha tabakhta maraqatan, pindipo utapika ule mchuzi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtizama jirani, huenda yeye ana sembe lake na muhogo wake, hana kitoweleo. Mtume akaika, mpelekee ule mchuzi. Ni kitu muhimu kweli kweli, ili jamii iweze kuwajibika kuishi baina jirani na jirani. Mpelekee chochote ambayo aweze kuishi na watoto wake. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungeyapata maneno yake ambao hayo yamo katika jamii. Anasema, la yahillu limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalath yaltaqiyan yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam.
Jamii ingeisha katika hali hii ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ingekuwa tumewajibika ndani ya umma huu wa Mtume Muhammad. Haimpasi, la yahillu limri'in muslimin, haiwajibiki kwa mtu Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalath, kuweza kumuhama mwenziwe Muislamu mwenziwe zaidi ya siku tatu. Hizo siku tatu pia nyingi, lakini madhalika sema Mtume tuweke hizo siku tatu, siwezi nikamkosoa Mtume. Yaltaqiyan, wanakutana baina ya Muislamu na Muislamu, kama alivyosema, pana makosa kidogo tu walokuwa wamekwazana, wanakutana, yu'ridhu hadha wa yu'ridhu hadha, anampuuza huyu na huyu anampuuza mwingine, wanapitana hivi hivi bila salamu. Mtume akasema wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, na mbora wao ni yule atayeanza kutoa salamu. Kwa hivyo tukifanya wajibu huu katika umma, kwa nini tusipendane? Lakini madhali wewe usemi na mwenzio hata tukifa mimi simsamehe, ndivyo unavyokielekeza umma huo, hasa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko wapi tasamuh? Iko wapi kusameheana? Iko wapi kuweza kupeana upole baina jamii na jamii? Vipi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. La khaira fi kathirin min najwahum, si bora, hakuna kheri katika mengi ya mazungumzo yao. Wanaambiwa wale wanafiki, na sisi tusijibathilishe kama wale wanafiki. Ubora wa mazungumzo ameyataja hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa man amara bisadaqatin, kheri ya mazungumzo yetu tunayoyasema katika jamii ambao ni wajibu, lazima tuamrishane, hebu nyumba fulani tunaiona ile kidogo hali yake mbaya, hebu tuchangeni katika kitongoji hichi, tumsaidieni, tumwezekeni makuti. Illa man amara bisadaqatin, tutoeni sadaka zetu kwa kuwasaidia wale wenzetu waliokuwa wako chini. Hapo utakuwa umefanya wajibu katika ummati Muhammadia. Utafanya kwa mtu mmoja mmoja, kwa kitongoji, kwa jamii, ni lazima tufanye hivyo. Ama kuzungumza minong'ono hiyo, tumfanyie hivi, Allah anasema la khaira fi kathiri, hapana kheri katika mengi, min najwahum, katika mazungumzo yao, illa man amara bisadaqati, ila wale wanaoamrisha kusuluhisha, itakuja suluhu baadaye. Illa man amara bisadaqati, ila yule atakayeamrisha mnong'ono wa kuwatolea sadaka, fanyeni, au maarufin, au kufanya jambo lilokuwa zuri, fanyeni minong'ono hiyo, au islahin baina nnas, au kuweza kufanya sulhu baina ya watu. Hapo utakuwa umefanya wajibu katika Uislamu. Akasema Mwenyezi Mungu kwa kumalizia hapa, waman yaf'al dhalika bitighaa mardhatillah, atakayefanya minong'ono ya kutoa sadaka, atakayefanya minong'ono ya kufanya mazuri, atakayefanya minong'ono kama pameporomoka baina ya mtu na mtu akafanya islah. Islahi ni kutengeneza. Anafanya hili kwa ajili ya kutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo Allah amemwandalia fasawfa nutihi ajran adhima. Nimesema mada pana sana na sote tunaijua, kwa hivyo tujisahihishe katika kuwajibika katika jamii, hasa katika Ramadhani unaokuja, basi tuwe islahi iwepo zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.